Baada ya kupata maelezo mbalimbali yanayohusu eneo hili, na hapa ndio malangoni mwa chumba cha makumbusho. Lakini kabla ya kuingia ndani ya chumba hiki, tuna sheria mbalimbali zinazotuongoza ndani ya makumbusho yetu. Ya kwanza ni haturuhusiwi kushika kitu chochote mle ndani ya makumbusho yetu. Kitu kingine, tunaingia ndani ya makumbusho bila viatu. Na jambo jingine, ndani ya makumbusho yetu haturuhusiwi kupiga picha fuvu la Mkwawa. Na kitu kingine, tunatakiwa kutunza maeneo yetu yawe masafi, tunza mazingira, kwa maana ya kwamba hii ni Malikale au eneo lolote la Malikale, hatutakiwi kuwa na matakataka ya aina yoyote yale, ni kama vile vikopo vya juice, pipi na vitu vingine. Na kinachotufanya tuingie ndani bila viatu ni kwamba tunatunza eneo letu kwa usafi. Kwa pia jambo jingine ni heshima kwa chifu wetu. Hatutakiwi kuingia na viatu. Pia hili eneo ni sehemu ya ibada kwa wanafamilia, kwa hiyo tunaliheshimu kwa kuingia bila viatu. Ila ndani ya makumbusho yetu, ndani ya hii fensi kuna makaburi mbalimbali. Moja wapo tuna kaburi la mtoto wa Mkwawa. Sio kwamba baada ya kifo cha Mkwawa utawala uliisha, uchifu uliendelea, na anayetakiwa kuwa chifu ni mtoto wa kwanza wa kiume. Hata kama atakuwa wa 10, ila ndo wa kiume wa kwanza kwenye familia ndo anaruhusiwa kuwa chifu. Nilisema chifu alikuwa na watoto zaidi ya 100, wake zaidi ya 62. Kwa hiyo mwanae wa kwanza aliyeingia kwenye kinyang'anyiro cha uchifu aliitwa Sapi Mkwawa. Sapi Mkwawa hajawa maarufu sana, ila yeye ndio aliyemzaa spika wetu wa kwanza wa bunge, aliitwa Adam Sapi Mkwawa. Baada ya Adam Sapi Mkwawa tunampata kiongozi mwingine aliitwa Abdul Adam Sapi Mkwawa. Abdul Adam Sapi Mkwawa ndiye aliyemzaa chifu wetu wa sasa hivi, anaitwa Adam wa pili, Abdul Adam Sapi Mkwawa. Nadhani huyu ni maarufu sana kwa sababu pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa University au zamani kiliitwa Tumaini University. Humo ndani ya makumbusho tutaona vitu mbalimbali kama vile fuvu la Mkwawa ambalo mtaliona leo live. Tuna vyungu mbalimbali, lakini kikubwa zaidi kuna kimoja bwana chifu alitumia kujua ni mke yupi amechepuka. Nadhani hicho kinapendwa sana na wageni wetu wa hapa, na wengine wanatamani hata kukichukua, lakini sasa haturuhusu kuchukua kwa sababu ya mambo mbalimbali. Tumekihifadhi, ila ukihitaji dawa tutakupatia. Kitu kichungu kingine ni kwa ajili ya kujua adui zetu leo wanatokea wapi. Jamani, zamani pia kulikuwa na sayansi za jadi, sio uchawi, ni sayansi za jadi. Tulikuwa na dawa mbalimbali ambapo hata mkeo akichepuka unamkamata. Lakini pia chifu alitumia kujua leo adui zangu watatokea upande upi, na ndio maana ile vita ya kwanza tulishinda kwa sababu chifu alitumia kile chungu chake ambacho Wahehe wanakiita luhemelo, kwa maana ya kwamba cha kwa ajili ya kuagua au kupigia ramli. Kwa hiyo kina pande kuu nne: kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Tukiweka dawa tukaona moshi unafuka pande moja wapo, tunajua leo kusini ndo watakakotokea. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa kabla hata hao adui hajafika. Kitu kingine ni bunduki ile ambayo Mkwawa alijiulia, aliyotumia kujiua yeye mwenyewe, ipo humo ndani na inafanya kazi. Ukihitaji kuja kuiona utaiona live. Na vitu vingine vingi tu vipo huko ndani, ukihitaji kuviona tutakuonesha live leo hii hii. Hapa tupo ndani ya fensi yetu ya makumbusho. Hii fensi au Wahehe wanaita wigo ni kwa ajili ya kwamba hii ni mfano wa hiyo kambi ya jeshi ambao Mkwawa aliijenga, iliitwa Lipuli. Lipuli maana yake ukuta mkubwa ambao Wahehe waliujenga kwa muda wa miaka 4, yani 1887 hadi 1891. Na makadirio yake ya vipimo tunasema upana ilikuwa mita 3, urefu kwenda juu ilikuwa futi 12, na ukubwa wa ndani ya eneo ilikuwa kilomita 16 za eneo. Eneo lilikuwa kubwa sana, msikilizaji wetu, na bwana chifu alikuwa akiishi ndani ya hiyo fence, ila wale wake zake sasa waliishi sehemu moja inaitwa Ipamba. Kwa hiyo ukisikia Ipamba tunamaanisha kupamba lile eneo, kwamba wale wanawake wa chifu walikuwa ni maua.
Kwa hiyo kina mama ni maua, mkiolewa unaenda kukaa mlimani. Ndio maana watu walisema chifu anapamba ule mlima. Ila ndani ya makumbusho yetu kama nilivyosema, tunaingia bila viatu, tunavua viatu hapa nje, alafu tunaingia huku ndani kwetu. Makumbusho yetu tumesema tumehifadhi vitu mbalimbali vya mila, desturi na tamaduni za kabila la Wahehe, ambao makumbusho lazima iwe na kiongozi. Kiongozi wetu ndiye yule pale, sura yake iko pale. Nadhani huyo bwana ndiye tunayemsimulia hapa. Anaitwa Mtwa Mkwawa Mkwavinyika. Na hizo nguo alizovaa, hizo nguo tunazoona kwenye picha hapo, hiyo migolole alipewa na Waarabu. Mkwawa na Waarabu walikuwa marafiki sana, walikuwa wakibadilishana bidhaa kwa bidhaa, na rafiki yake Mkwawa aliitwa Abushiri bin Salim Suriama, ndiye aliyemsilimu Mkwawa kuwa Muislamu, na jina lake la Kiislamu bwana Mkwawa aliitwa Abdallah, au wengine walimuita Abdul. Kwa hiyo akapewa hata hizo nguo za Kiarabu. Kwa hiyo dini ilikuwepo kabla hata ya kifo cha Mkwawa. Nadhani hata hao wajukuu zake wengine wote walioendelea kuwa machifu walikuwa ni Waislamu. Hivi ni viti vya kimila au vya kitamaduni. Wahehe huita vigoda, ambavyo chifu alikalia hiki kigoda kikubwa kabisa kwa ajili ya ufalme na ukuu, na kiti hiki kina miguu mitatu. Wanaume tu ndo walioruhusiwa kukaa kwenye viti vya miguu mitatu, yani kwa maana ya machifu. Wengine wote hawaruhusiwi kukalia viti hivyo. Au Wahehe huita kinyandilo kwa Kihehe au chungu, kwa maana tulihifadhia maji, yani hiyo ndo friji letu la zamani. Kwenye haya makabati tunaona kuna glasi au Wahehe waliita kinyamkonyi, ambao Mkwawa alitumia kunywea zile pombe za jadi, zile za machicha kama vile ugimbi. Tuna njuga za miguuni au kwa Kihehe tunaita mangala. Tuna hii ngoma ambayo ilitengenezwa kwa ngozi ya chatu. Hii Mkwawa pamoja na wale askari wake walitumia sasa kutumia kwa ajili ya burudani. Pia ilikuwa ni chombo cha mawasiliano ngomeni. Tukiwa ndani ya ngome hii ya Lipuli, ili kuita watu wengine waje, unatumia ngoma silaha mbalimbali ambazo kiongozi wetu Bwana Mtwa Mkwawa, pia jamii nyingi za kusini hutumia. Tuna mikuki ya mbao. Hii ilitumika mafunzoni. Chifu akiwa na wale askari kule mafunzoni polini, tunakupa hii mikuki ya mbao. Ukishafaulu mtihani wetu au majaribio yetu, tunakupa hii ya chuma, ambao hii tuliipata kwa ndugu zetu Wangoni. Na hizi ni ngao ambazo zinatumika kwa ajili ya kujikinga na hiyo mishale au mikuki, lakini kipindi kile tulitumia ngozi ya kiboko kwenye hizi ngao kwa sababu ile ni nene pia inavutika, ila hii tumeweka tu kwa ajili ya maonesho. Na hii ni upinde, huu mshale. Mshale hii inahifadhiwa humu kwenye hichi kifaa kinaitwa podo. Lakini wazee wetu wanatuambia hii mishale ilitumika kuua binadamu hata hao Wajerumani, kwa sababu huku kwenye ncha walikuwa wanapaka sumu. Kwa hiyo sumu hiyo, huo mshale ukikugusa ukakuparua au ukakutoboa, lazima ufe. Na hii ndiyo silaha ile gobole au bunduki ambao tunasema Mkwawa alitumia kujiua mwenyewe, na aliipata kwa marafiki zetu wale Waarabu. Walimsilimu wakampa bunduki, pia walimfundisha namna ya kutengeneza hizi bunduki. Nadhani mnaona hii ilitengenezwa na Mkwawa mwenyewe, kwa sababu Wahehe wengi walipata nafasi ya ujuzi wa kutengeneza pia hizi silaha. Na haya ndo mabaki ya mabomu. Nadhani tuliongelea neno tosa maganga. Tosa maganga maana yake rusha mawe, kwamba Wajerumani walikuwa wanarusha mabomu wakati Wahehe wanajua ni mawe. Sasa tukisema tosa maganga tunamaanisha rusha mawe.